Kwa sasa tutakuwa tunavuka upande mwingine. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amedokeza kuwa nchi ya Kenya imethibitisha azma yake kwa maendeleo ya kiuchumi na usalama wa raia. Kindiki alisisitiza kuwa juhudi za nchi ni kufanikisha maendeleo ya kiuchumi na zinajumuisha kushughulikia vitisho fiche vinavyohusiana na itikadi za kitamaduni na kidini.
Maendeleo muhimu yaliyotangazwa na Waziri Kindiki ni kufungwa kwa haraka kabisa kwa eneo la Githunguri, eneo lenye sifa mbaya kwa kuchochea uhalifu, baada ya uchunguzi kutekelezwa dhidi ya viongozi wanaohusika na shughuli za uhalifu huu.
Kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Nasikia moja inaitwa Watandai, nasikia ingine inaitwa Merega Keda, nasikia wako na majina mingi ambao wamejiita.
Kindiki amehakikishia umma kuwa upelekaji wa maafisa wa usalama nchini Haiti hautishii usalama na ulinzi nchini Kenya, bali inalenga kutatua wasiwasi wa kimataifa sawia na kuzingatia usalama wa ndani kwa umakini mkubwa.
Kulingana na katiba na sheria ya Kenya, mambo ambayo yamependekezwa na Umoja wa Mataifa kuomba Kenya kutuma kikosi cha askari wetu wa polisi ya taifa kuungana na wenzao kutoka sehemu nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ombi hilo serikali kwanza itahakikisha tumepeleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kwa hivyo,
Zaidi ya hayo, Waziri Kindiki Kithure amewatambua waanzilishi na wapangaji wa uhalifu katika kaunti ya Lamu waliotumia dini na kero za kihistoria kama kisingizio cha kudhuru raia wasio na hatia.
Tateremka pale Lamu kukaa pale, na sio tu kukaa, ni kumaliza ile shida. Uchunguzi wetu umeonyesha wao ndio wapangaji wakuu wa mauaji ya wana.
Bridget Agola, Look Up TV.
Naam, shukran.